Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Mapema leo tulifahamisha taarifa kuhusiana na kifo cha mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Engineer Patrick Mfugale. Sasa huu ni mwendelezo kuhusiana na taarifa za kifo chake, na hii ni kuhusiana na pale ambapo amefariki. Wengi walikuwa wanajiuliza amefariki akiwa wapi na nini ambacho kimesababisha kifo chake. Kwa hiyo taarifa ambayo imetolewa na kuthibitishwa ni kwamba Engineer Mfugale amefariki jijini Dodoma, na mapema leo alikuwa kwenye shughuli zake za kila siku za kikazi na akaugua ghafla wakati akitekeleza majukumu yake ya kikazi, kisha baadaye akakimbizwa hospitali na akawa amefariki dunia. Bado tunaendelea kufuatilia tuweze kufahamu nini hasa kimepelekea kifo chake, chanzo hasa cha kifo chake, na kadri ambavyo taarifa zitakuwa zinatufikia tutakuwa tunaendelea kukufahamisha hapa hapa kupitia YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini endelea pia kupitia kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia pitia kwenye akaunti zetu za Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo, ili taarifa zitakapotoka basi uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Hapa tunakusogezea video ambayo ni miongoni mwa video za mwisho kabisa kutokea Ayo TV na millardayo.com ambazo zilimnasa Engineer Patrick Mfugale akiwa kwenye shughuli zake za kikazi, na hapa ni Dar es Salaam.
Pamoja na kwamba ametumia GN ya main contractor. Kwa hiyo baadaye ilimkuja resolution kwamba basi na GN na subcontractor naye apate GN ya kwake. Imefanyika hivyo. Lakini sasa inadaiwa ile hela ya ambayo walitumia. Hiyo nadhani ni uwezo tu wa TRA commissioner kwa mujibu wa sheria zilizopo kwamba tulipe yani sawa, tume exempt, kwa hiyo tunakurudishia hela yako. Hii sasa ni mwaka wa tunakwenda mwaka wa tatu. Hilo tu decision ya namna hiyo bado halijafanyika, kiasi kwamba mkandarasi ameona hii mradi unaisha, watapata watanani shida hapo. Kwa hiyo wamempeleka kwenye adjudication au kwenye mashtaka TANROADS na chifu wao. Kwa hiyo kuanzia tarehe 8 tutaletewa hapa adjudicator ambayo ni hasara pia kwa serikali, sababu lazima tulipe huyo adjudicator upande wetu na wenyewe walipe kwenda kujitetea mambo haya. Sasa yote haya yanatokea kwa sababu ya nadhani kutoelewa watu wengine huu mradi ni wa nini. Wameshtaki pia hata nani, kwa sababu Korea walitaka kutuongezea fedha, kwa sababu kwenye nanio ya mwanzo ilikuwa Korea watatoa milioni 91 milioni dola, alafu serikali ingetoa milioni 21 dola. Sasa kadri tunavyoenda tulikuwa tunalipia upande tu wa Korea. Au mkandarasi ameona huku tunakokwenda sasa hamna hela, lakini wakasuggest kwamba tu update, yani tuombe mkopo supplementary ili kusudi hata hiyo milioni kadhaa ambayo serikali inatakiwa hiyo medrag mpaka nafikiri mwezi huu wa 4 ndio imeruhusiwa sasa, lakini mkandarasi ameshatupeleka. Sina hakika na nyinyi kama mtanilipa hii hela. Kwa hiyo tayari ametupeleka kwa record kwamba anaishtaki serikali. Sasa ni mambo ambayo kwa sababu ya capacity yako ni mambo ambayo ya kuyaangalia. Ninajua hili lilifika mpaka mezani nafikiri kwenye highest tables, na ndio maana hiyo fedha ya nani, hiyo fedha ya mkopo imepatikana. Ndio maana hapa nazungumzia dola milioni 123. Lakini hiyo ni increase ya kuliko ile ya mwanzo kama tulivyokuwa, increase ya milioni 32.